Mara yako mwisho kuongea na K-Tuga mliozungumza nini?
Sasa hivi K-Tuga niko naye naongea na yule pale. K-Tuga!
Mwite, mwite, mwite. Mwite, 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 mwite.
Naitwa. Nisikia anasema.
Anakukataa.
Anasema anajua kama unataka interview.
Hiyo nguvu anapata wapi? Nguvu anapata wapi?
Eh bwana kiongozi njoo bana.
Anaitwa na mdogo wa King, anatia ukakasi.
Njoo kuna jambo la kuuliza hapa tunaondoka.
Wewe K-Tuga, mamlaka kutokumsikia Abdukiba umepata wapi?
Amesema hajui kitu wowote. Amesema hajui kitu wowote. Niliingia kwenye mapenzi nikiwa bado mdogo na nilimpenda akawa amechukuliwa na wenye pesa, wamemhamisha, wamempeleka nchi nyingine. So mimi nikabakia naimba tu kwa sababu iko ni upande wa fani yangu. Nilichoona pongezi ambazo naweza nikajifariji ni kujiimbia nyimbo ambayo inaweza ikanituliza roho yangu, kwa sababu roho ilikopo kila siku iko inapapara pupa.
Wakati unaanza muziki, ulimfuata kabisa Ally Kiba ukamuomba kwamba brother nataka niimbe kama wewe, au ilikuwaje kwaje?
Inategemea yeye ni nani. Kama ana utimamu wa akili nitataka kujua sababu zake. Kama ana utimamu wa akili pia nitamchukulia, kwa sababu sometimes mja anaongea kwa sababu mdomo ni mali yake. Anaweza akajaribu kukushushia brandi bila kujua wewe umeisimamisha vipi hiyo brandi. So unamwangalia utimamu wake wa akili. Kama unaona akili zake hazifai, basi unamwachia tu, kwa sababu atakuwa kafurahisha mdomo wake. Kwa sababu kuna wengine wanajaribu kuzungumza vitu kwa sababu ya midomo yao, hawajui kitu wanachokifanya. So unawaweka kwenye fungu la makosa.